Wale watu ambao wako mbali sasa, msogee, mwali wetu aweze kufika mahali pake. Mheshimiwa, kama uko tayari, tafadhali.
Wa zoezi linaloendelea ambalo ni zoezi la kuhamasisha vijana wale ambao ni vijana wa Chadema wa kawaida kushirikiana na makundi mengine kumshawishi Mheshimiwa Freeman Mbowe kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa. Zoezi ambalo lina siku takribani 4 sasa mpaka siku ya leo, na ni zoezi ambalo lilikuwa la vijana wa Chadema wa kawaida kabisa kutoka mikoa mbalimbali. Zoezi ambalo lilikuwa linafanyika online kupitia internet, lakini pia ni zoezi ambalo lilikuwa linafanyika manual kupitia petition ambazo tulizipeleka mikoa mbalimbali. Vijana walikuwa wanasaini hizo petition ili kuonesha namna na kiu yao ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mbowe kugombea hiyo nafasi, na tumesha saini petition mpaka jana tuna saini zaidi ya 28,700 ambazo tumesaini jana. Hizo ni sahihi ambazo zimesainiwa huko kwenye mikoa kwenye karatasi kwa mkono, lakini tuna signature ambayo iko online inasainiwa. Mpaka jana tumeangalia ilikuwa ni 24,000 karibia na 600 hivi. Hatujajua mpaka sasa hivi ni ngapi kwa sababu ni online application inaendelea. Sasa ni vijana wa kawaida kabisa wa ndani ya chama na wengi hawana vyeo vyovyote. Tumekubaliana kwamba nadhani tutimize haki yetu kama wanachama wa Chadema kuhakikisha tuna mshawishi mgombea ambaye tunafikiri sisi kwa maono yetu tunadhani ana qualify, ana sifa za kuendelea kutuongoza kwenye nafasi hiyo ya wenyekiti. Kwa hiyo utamaduni wa kawaida tumefanya hiyo mifumo ya namna ya kusainisha hizo sahihi, lakini pia tumechangisha fedha kwa ajili ya fomu na tumechangisha fedha kwa watu wa kawaida. Tumechangisha shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500 na mambo yote yamefanyika hadharani. Tulikuwa tuna online application, mlikuwa mnaona wengine kwa mitandao, na tumechangisha kwa watu wa kawaida kabisa, na mpaka jana tumepata milioni 5,600,000. Tunatambua kwamba fomu ya kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa ni shilingi milioni 1, lakini tulikuwa hatuna mfumo wa kuzuia hizo hela zisifike milioni 5 kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kuchangia. Kwa hiyo tumepata hizo fedha zote, tumelipia fomu kwa shilingi milioni 1 ambayo tumeshalipa kupitia benki ya CRDB akaunti ya chama, ambayo hii sasa ndio tutachukulia fomu yetu hapa. Baada ya zoezi hilo kukamilika la kulipia hiyo fomu, tutakwenda sasa kumkabidhi na kumshawishi, na ieleweke vizuri kwamba sisi tunafanya initiative za kushawishi mgombea agombee. Kwa hiyo hapa hakuna mgombea hapa mpaka sasa hivi tunazungumza. Tunafanya hii mobilization ya vijana kwa sababu kwa maono yetu tunadhani huyo mtu tulimtaja ni mtu sahihi kugombea. Kwa hiyo tunakwenda kumshawishi agombee, na hatua za kwanza ni kama hizi za kulipia fomu, lakini hatua ya pili ni kuchukua hiyo fomu hapa kwa niaba yake kama atakubali kuipokea, na tunakwenda kuijaza sisi wenyewe. Huyu ni mtu tunamfahamu, details zake tunazijua, yeye tutampelekea fomu akubali, na akikubali ombi letu, na hatuna shaka kwamba atakubali wito wa vijana wa nchi nzima wa Chadema pamoja na makundi mengine ya kina mama na wazee kama mnavyoona. Kwa hiyo akikubali yeye akapokea, yeye sasa atafuata utaratibu wa kawaida wa kikanuni na katiba ya chama. Kama mgombea akikubali, atafuata utaratibu ule wa chama ule ambao uko kwenye katiba. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Na kwa kusema hayo utangulizi, naomba sasa ni mkabidhi yule returning officer ambaye anahusika na zoezi la kutoa fomu hapa makao makuu, ili tumkabidhi payslip yetu kwa ajili ya hiyo michakato ya kukabidhiwa fomu. Asante sana.
Wakati anakabidhi fomu tungesogea nyuma basi tupate picha vizuri.
Kwamba fomu imelipiwa katika akaunti husika ya chama na fomu hiyo imelipiwa. Kwa hiyo wamekizi kigezo cha kwanza. Kwa hiyo kama returning officer wa zoezi hili la uchaguzi na ikabidhi fomu hii.
Tunaomba tusogee tena nyuma, wenye mic tunaomba mshushe.
Watoto mic wapo.
Ngoja dada, ngoja kwanza.
Mwamba, mwamba, mwamba Mbowe tuvushe mwamba. Mwamba, mwamba. Mwamba Mbowe tuvushe mwamba.
Asante, kama kuna maswali ya kama ambavyo tumesema, kwa majina naitwa Daniel Naftali Ngogo, ni mratibu wa zoezi hili la kuhamasisha vijana na makundi mbalimbali ndani ya chama wanaomuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe kukubali kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumelifanya kwa muda mrefu kama siku 4 hivi, lakini tulilenga mambo matatu. Tulikuwa tunasainisha hizo saini kama nilivyosema, lakini pia tulikuwa tunachangisha fedha kwa ajili ya kulipia hiyo fomu. Kwa hiyo tumechangisha fedha kwenye mitandao na hela ndogo ndogo, shilingi 100, shilingi 200, 1000. Hela kubwa sana ilikuwa 200,000 aliyotoa, lakini mtu wa chini kabisa ametoa shilingi 150. Kwa hiyo tumepata fedha zaidi ya milioni 5,600,000 ambazo sasa kwa mujibu wa utaratibu wa Chadema fomu ya kugombea wenyekiti ni shilingi milioni 1. Kwa hiyo tumedeposit shilingi milioni 1 kwenye akaunti ya chama na tumekabidhi payslip hapa na tumepewa fomu sasa ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, amini fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa. Sasa hatua inayofuata kama nilivyosema, mpaka sasa huyu mtu tunayemzungumza sio mgombea. Sisi tuna initiate taratibu za kumshawishi kuwa mgombea. Kwa hiyo tunakwenda kumshawishi kuwa mgombea kwa sababu ambazo sisi tunazo na kumuonesha namna ambavyo vijana wanamuunga mkono, makundi mbalimbali, wazee na kina mama kama mlivyoona. Na hawa ni sehemu tu ya makundi ya katika nchi nzima. Kwa hiyo yeye sasa akikubaliana na wito huo, italazimika sasa yeye ndio afuate utaratibu wa katiba sasa wa namna ya kuendana na hizo taratibu za kiuchaguzi. Lakini mpaka sasa hivi ni huo ni mchakato wa kuangalia sisi kama wanachama wa Chadema haki yetu ya kuhakikisha kwamba tunashawishi viongozi mbalimbali wazuri kwa nafasi mbalimbali inatimia.
Na kwa nini labda Mheshimiwa Mbowe labda mmeona kwamba labda ndo anayeweza, labda hakuna mtu mwingine labda ambaye angeweza kukava hiyo nafasi?
Ya kwanza niweke vizuri na niseme, nafikiri wanachama wa Chadema wao wanajua. Sasa wanachama wa vyama vingine au wananchi wengine wanawezekana wasijue. Chadema ndio chama peke yake ambacho viongozi wote wa kitaifa wale sita wanachaguliwa wote, hayupo ambaye hachaguliwi. Mheshimiwa mwenyekiti anachaguliwa, makaimu mwenyekiti wanachaguliwa, katibu mkuu anachaguliwa na baraza kuu, manaibu wanachaguliwa. Kwa hiyo nimesema hapa kuna wagombea wengi watajitokeza na zoezi linaendelea na wataungwa mkono wenda na makundi mbalimbali, lakini ndani ya Chadema kuna hiyo haki ya wanachama kuwa na ndoto au kuonesha matamanio ya kushawishi kiongozi mzuri agombee nafasi mbalimbali kwenye chama. Na tunafanya hivyo kwa sababu uongozi wa vyama vya upinzani ni tofauti kidogo na uongozi mwingine. Uongozi wa chama kikuu cha upinzani kama Chadema katika mazingira haya tunayoishi Tanzania hauhitaji yoyote, unahitaji mtu mwenye uwezo wa kuhimili majaribu, akajaribiwa na bado akasimama. Katika mazingira hayo, manake tunakabidhiana misalaba. Hii ni misalaba. Kwa hiyo kama ni hivyo, inatulazimu kumtia moyo mtu ambaye tunadhani ana sifa, ili walau kisaikolojia akubali huo wito, kwa sababu wito wa kuwa kiongozi wa Chadema sio jambo la kufurahia, ni jambo ambalo anytime utalala lock up, anytime utalala magereza, anytime watoto wako wanaweza kageuka yatima na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo haya yanataka nguvu ya watu nyuma ya kukutia moyo ili ukubali maombi kama hayo. Sisi tulikuwa tunachangisha tu, kila mtu anataka kutoa.
Sasa tulikuwa tunategemea kupata milioni 1, lakini imezidi, imekuwa milioni 5 na zaidi ya 600,000. Tunachofanya, kwa sababu hela yote ilikuwa kwa ajili ya Mheshimiwa Mbowe, milioni 1 tumedeposit kwa ajili ya fomu, zinazobaki tunaenda kumkabidhi yeye siku hiyo, kwa sababu ni sadaka za Watanzania wote.
Rudia majina yako. Rudia majina yako.
Kwanza ieleweke hivyo kwamba nimesema vizuri kwamba sisi tuna initiate taratibu za kuhamasisha kupata wagombea ndani ya chama, na hakuna, tumesema hapa Mbowe sio mgombea, sisi hatujui kama anagombea, ila sisi tunawiwa kumshawishi agombee. Akishakubali akasema anagombea, anaanza kufuata utaratibu wa kampeni na katiba na kanuni za chama. Kwa hiyo hapa kampeni, kusema tunafanyia kampeni ipi? Hamna mgombea, hajasema anagombea, wala mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo ni taratibu za kawaida kabisa kwenye utamaduni wa Chadema kuhamasishana, kumtia moyo mtu agombee nafasi mbalimbali, na sio kwenye nafasi hiyo tu. Hayo mambo yamefanyika kwenye ngazi ya kanda, hayo mambo yamefanyika kwenye ngazi ya mikoa, hayo mambo yamefanyika kwenye ngazi ya wilaya, hata ngazi ya matawi na ngazi ya vijiji huko chini. Wanachama wa Chadema wameshawishi viongozi walio wazuri wagombee.
Kumbusha majina bosi.
Ya, naitwa Daniel Naftali Ngogo, mratibu Daniel Ngogo, mratibu wa zoezi hili la kuhamasisha kumshawishi Mheshimiwa Mbowe agombee uwenyekiti wa chama taifa kwa backup hii ya vijana na makundi mengine ambayo tumeyasema hapa.
Sorry tena jina kamili, samahani, jina kamili.
Daniel Naftali Ngogo.